Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakutukuza na kukushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umekuwa mwema kwetu. Asante kwa ajili ya yote yaliyotendeka mbele yetu. Tunaamini Bwana umekuwa pamoja nasi Mfalme. Asante kwa ajili ya Rema, wabariki pia na endelea kuwainua. Na saa hii tena Mungu Mtakatifu, tunakwenda kusikiliza neno lako takatifu. Tunaomba Bwana uwepo wako na ushirika wako Roho Mtakatifu kawepo katikati yetu. Nitumie kama chombo kwa utukufu wako Bwana. Wabariki watoto wako Mfalme wa Falme wanapokwenda kulipokea neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Leo tunakwenda kujikumbusha tena juu ya kujiwekea hazina mbinguni. Amen. Kujiwekea hazina mbinguni. Sio somo geni kwetu, lakini ni muhimu kwamba tunajifunza yale kule tunakoenda, tusiende tukiwa hatuna kitu, lakini tuwe na kitu mbele za Mungu wetu. Amen. Kujiwekea hazina mbinguni. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 24. Aliyefika asome.
Inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Amen. Bwana asifiwe. Anazungumzia juu ya kujiwekea hazina duniani. Tunafahamu mambo ya juu ya hazina. Hazina ni mali. Hazina ni, ndani ya hazina kuna vitu vingi. Fedha imo ndani yake, dhahabu au madini iko ndani yake, na mali zozote zile zenye thamani ni hazina ya mtu. Haleluya. Lakini tunapozungumza hazina za mbinguni zinaenda zaidi ya hapo. Kuna vile vitu ambavyo vya muhimu ambavyo sisi tunavifanya kwetu sisi ni hazina tunayoiweka mbinguni. Kwa nini tunajifunza au Yesu alifundisha juu ya hazina kuweka mbinguni? Kwa sababu alijua sisi duniani si mahali petu pa kukaa. Amen. Duniani ni mahali ambapo tunapita. Muda wa kukaa duniani ni mfupi kuliko ule muda ambao tutakaa na Mungu mbinguni milele na milele, kama maandiko yanavyonena. Tutaishi milele na milele. Kwa hiyo mahali ambapo utaishi miaka maelfu na mabilioni na milele ni mahali ambapo utaishi siku zote. Lazima uangalie kule unakoenda kuliko hapa ambapo unapita. Bwana asifiwe. Lakini kwetu sisi wanadamu imekuwa kinyume. Tumefikiri na tumeishi kwa jinsi kama vile hatutaondoka duniani, japo tunajua kabisa tutaondoka. Amen. Kwa hiyo kujilimbikizia vitu au hazina katika maisha yetu ni kule kuvipenda. Tunavipenda tulivyo navyo kuliko kumpenda Mungu. Tunavikusanya vya kwetu kwa ajili ya maisha yetu binafsi. Sasa huko ndiko kujilimbikizia vitu duniani. Haleluya. Sio vibaya kuwa na mali. Haleluya. Ni muhimu sana kwa sababu vyote ni baraka zinazotoka kwa Mungu wetu. Mungu anatubariki na tuna vizuri tukiwa navyo hivyo, kwa sababu tutaishi vizuri.
Ni vizuri kuwa na magari, ni vizuri kuwa na nyumba, ni vizuri kuwa na vyote hivyo, ni baraka zitokazo kwa Mungu. Lakini tufahamu kwamba tuwapitaji katika ulimwengu huu, sio vitu vya kujilimbikizia. Mungu hataki sisi tujilimbikizie. Amen. Kama unataka kujua kabisa kwamba Mungu hataki tulimbikizie, kila kitu anataka tuwe nacho kwa kiasi kitutoshelezacho. Wakati ule wana wa Israeli wanasafiri jangwani, kuna wakati walipokumbuka vyakula walivyokuwa wanakula kule utumwani Misri, wakataka mkate, wakataka na nyama, na Mungu akawaletea mkate unaitwa mana. Akawaambia muokote kulingana na uhitaji wenu katika familia. Walikuwepo wa roho. Bwana asifiwe. Wakaenda kuokota na vya ziada pasivyo tofauti na Mungu alivyoagiza. Matokeo yake yalikuwaje? Vyote vilioza, walivyovichukua vikaoza. Kwa sababu Mungu anataka watumie kwa siku moja kulingana na uhitaji wao. Mungu hakutaka wajilimbikizie. Haleluya. Na kama Mungu aliwaletea vyakula vile kwa ajili ya chakula cha siku moja na siku ya pili wangepewa tena, inawezekana waliojimbikizia walichukua vya wengine. Kuna watu inawezekana hawakula vizuri siku hiyo kwa sababu ya wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotaka sisi tusijilimbikizie vitu. Haleluya. Kwa sababu tunavitaka viwe vya kwetu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10, kama umefika soma Timotheo wa kwanza 6:10.
Inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Amen. Shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Amen. Asubuhi nimetoa ujumbe huu katika ibada ya Kiingereza. Nikasema tulikuwa na mtu mmoja kanisani kwetu zamani. Alikuwa anapenda sana pesa. Mpaka anahitaji anasema, jamani mimi hela naipenda, siwafichi. Hela ninaipenda sana. Akamwambia ndugu zetu, akamwambia hapana, lakini uwe na kiasi. Ni kweli pesa ni mzuri, inaleta majawabu mengi katika maisha yetu, lakini uwe mwangalifu. Akasema jamani mimi hela, jamani hela. Bwana asifiwe. Akasema kama mnataka tukosane, mimi ni swala la hela. Na ni kweli alikuwa anaipenda. Sio tu alikuwa anaongea, alikuwa anaonyesha kabisa hiyo hela. Hela yake. Usije ukamkosea kwenye hela. Sasa kwa sababu alikuwa anazipenda, akatafuta mahali ambapo pataweza kupata hela nyingi. Akaenda kwenye machimbo huko, akazama kwenda kutafuta kwenye madini ili azipate hela. Lakini siku moja familia yake, kulikuwa na watoto fulani. Alikuwa na watoto wadogo. Siku moja wakiwa kwenye ibada ya maombi, mtoto mmoja kaanza kulia na mlilia baba yake. Analia, analia, analia. Nafikiri Roho Mtakatifu wakaanza kuugua kuomba kwa ajili ya baba yake. Lakini kumbe kule katika kutafuta pesa, kama maandiko yanasema, kwa jinsi watu wameacha imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sifahamu alikutana mambo gani huko. Lakini aliweza kurudi akiwa amechakaa sana. Baadaye akasema hawezi tena, alirudi tena. Alipoenda tena ndo akapotea moja kwa moja, akafia huko. Unaona, kwa sababu ya kupenda fedha. Fedha ni mzuri, inatusaidia, tunafanya mambo mengi katika maisha yetu na maendeleo mengi. Lakini Mungu anataka tuwe nao kwa kiasi. Bwana asifiwe sana. Tusiipende kuliko Mungu. Baraka tunazozipata zisizidi Mungu anayetupatia hizo baraka. Zisimpite yeye, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha baraka katika maisha yetu. Haleluya. Tusifikie hatua ya kufanya vitu ambavyo vya kumkosea Mungu, kudanganya, kufanya hila na namna mbalimbali ya kutafuta mali. Hiyo sio Jambo jema machoni pa Mungu. Haleluya. Katika mistari tuliyosoma, Bwana Yesu anazungumza kuwa na mali. Lakini kuwa na mali sio tu mali za kidunia na fedha na nini, lakini pia Bwana Yesu alikuwa na maana vitu vya thamani. Vipo vitu vya thamani ambavyo mwanadamu anavyo katika ulimwengu huu na anaviheshimu. Mwingine anaheshimu sana elimu aliyonayo, mwingine anaheshimu sana usalama wake baada, anaangalia kwa sababu nahangaika Bwana kwa ajili ya maisha yangu ya mbele. Kwa anachukua muda wake mwingi kuangalia hivyo. Mwingine anaangalia watoto wake kwa sababu ndio amewaona wenye thamani. Mwingine anahangaikia apate heshima, maana anaona kwamba heshima kwake ni kitu kikubwa. Hivyo vyote ni hazina za hapa duniani ambazo Mungu anasema nondo na kutu vinakula. Bwana asifiwe. Nondo na kutu vinakula. Sasa Yesu anasema usivihangaikie, usivitamani. Ukisoma hiyo sura ya 6 mstari wa 33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Kwa nini haitaka tuone kwamba umuhimu wa kuwa na vitu vya Mungu au kuwa na Mungu ni muhimu zaidi, na vingine vyote zinakuwa baraka zinazotubeba sisi ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Tusiweke matumaini yetu katika vitu. Amen. Hivyo vitu vinapita. Tunapoweka matumaini yetu katika vitu vya dunia hii, manake tunapunguza vitu vile ambavyo Mungu ataviwekea kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Haleluya. Namkumbuka mtumishi wa Mungu, askofu wetu wa kwanza wa kanisa letu ambaye sasa ametangulia mbele za Bwana. Alipokuwa anahubiri alikuwa anatufundisha, anasema juu ya tunapokwenda mbinguni wengine watakuwa maskini. Watafika kule wataishi kimaskini kwa sababu hawakuwa wanamtolea Mungu. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanaweka hazina zao mbinguni. Walianza kujitengenezea mazingira ya hapa duniani, wakae vizuri, waishi vizuri. Matokeo yake mbinguni wengine watakuta nyumba zao ni pagale. Kama ni nyumba unajenga utakuta pagale. Wengine watakuta uwanja tu, uwanja wako watakwambia uwanja wako ule huu hapa, ulipookoka ulinunua uwanja huu hapa. Kwa hiyo utakaa kwenye uwanja. Mwingine anakuambia ulijenga msingi wako mpaka hapa, kaa hapa. Mwingine atakuta nyumba yake tayari imeshapigwa na bati, iko vizuri, lakini madirisha hayajawekwa. Mwingine atakuta nyumba yake iko full furnished. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa duniani kila kitu unachokiona ni cha muda. Haleluya. Chochote kile unachokiona hakikai mpaka we mwenyewe hauna muda mrefu. Kama Mungu amekutunza sana miaka 120, na sasa hivi nchi dunia ina miaka 2000 na kwa hiyo waliozaliwa na kwenda chini ni mamilioni, mabilioni ya watu. Bwana asifiwe. Angalia vitu ambavyo vipo duniani vikupe wewe mfano. Ua, maua ni mazuri, yanaonekana yanapendeza, yanang'aa. Wengine tunakwenda kuyachuma, tunaona jinsi yalivyo mazuri. Lakini hilo ua baada ya muda fulani linanyauka. Utashangaa ili ua lilikuwa zuri na sasa hivi limefanya nini? Limenyauka. Haleluya. Wanadamu pia ndivyo tulivyo. Wanazaliwa hawa watoto wetu, tunawatunza, tunawalinda, tunawasomesha. Baadaye watakuwa vijana, wataoa na kuolewa, vijana wazuri wanaopendeza. Lakini baadaye watakuja kuwa wazee tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Samani mama mkungu na kutolea mfano. Mama mkungu alikuwa mdada mzuri, alikuwa binti.
Haleluya. Nyakati zake. Lakini leo tayari ni bibi, si ndio jamani? Ujipe mfano na wewe utakuja kuwa nani? Bibi. Ndio maana ukiwaona wabibi waheshimu, ukiona wababu waheshimu, kwa sababu na wao walikuwa kijana kama wewe, lakini siku zinavyoenda, maana yake siku zinaisha. Mwangalie jirani yako anavyopendeza. Haleluya. Mwambie utaisha wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha kwamba duniani tunapita. Hatutaishi milele na milele. Ila kuna mahali ambapo Mungu anataka sisi tuishi milele na milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyosababisha sisi tusiendelee kuipa. Wezi ni wengi. Anasema kule mbinguni wezi hawafiki. Hapa duniani wezi wapo. Wezi wanaiba afya zetu. Tunakuwa wazima, shetani analeta wizi wake, anaiba afya yako. Unaanza kuhangaika katika hali ya ugonjwa. Unaona? Ulikuwa mzima lakini adui ameiba afya yako. Bwana asifiwe. Adui anaiba hata vile tulivyovitengeneza vizuri mashambani, ataleta mafuriko, ataleta ukame, ataleta vitu visivyofaa na kuharibu mazao yetu. Dunia anaiharibu. Bwana asifiwe. Lakini mwisho ya yote, mwizi anaiba hata uhai wetu. Tunaondoka wakati mwingine kabla ya wakati. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha kwamba duniani sio mahali petu. Hata ukisema kwamba hii injili sio kweli, kama sio kweli ungeendelea kuishi milele na milele. Amen. Yohana 6:27 anasema hivi. Yohana 6:27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Haleluya. Usikitendee kazi chakula cha kuharibika. Usiweke tumaini katika vitu ambavyo vinaharibika, vinapita. Ndio maana Mtume Paulo anazungumza kwamba ukipata chakula na mavazi inatosha. Daudi alikuwa na hekima, Mfalme Sulemani akasema, Mungu usinitajirishe nisije nikakukosea Mungu, lakini pia usinipe umasikini pia nikakukosea. Nipe, niweke hapo katikati, niridhike na maisha yangu. Huyu alikuwa anamaanisha kwamba akipata vitu vile vya muhimu katika maisha yake na kuendelea kumcha Mungu wake, hiyo inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini watu wanafukuzia mali, wanafukuzia mali, wanafukuzia, mwisho wanajichoma kwa maumivu mengi. Anavyo wakati mwingine anajilimbikizia. Kulikuwa na baba mmoja, alikuwa tajiri, lakini kumbe alikuwa jambazi. Watu walikuwa wengi hawafahamu kwamba ni jambazi. Kuna watu walikuwa wanafahamu kwamba alikuwa jambazi. Alikuwa na maduka, alikuwa na mahoteli, lakini kazi yake ni wizi. Sasa mke wake baadaye aligundua kwamba mume wake anafanya kazi mbaya, sio mzuri. Akamwambia, mume wangu, hii kazi iache, kwa sababu kama utajiri na umeshaupata na sasa hivi hauhitaji tena, unataka nini tena? Unayo duka, una mahoteli, una nini, basi acha, usije tukapata ukatuliza. Akajaribu kupuuza puuza kupuuza, mwisho baadaye akaanza kumsikiza mke wake, akaacha. Sasa lile kundi lao la majambazi, siku moja wakaenda kumshawishi, akamwambia, bwana, kuna mzigo mahali huu, tusiuache, usitupite huu. Akasema wapi? Lakini Lakini nimemwahidi mke wangu sitaki kurudia tena. Sasa bana, hii bwana twende, hii tukipata hii ni funga kazi. Hii ni funga kazi. Siku hiyo wakaamua kuondoka, wakaenda usiku wa manane kama wanavyofanya siku zote. Wakateki cover zao vizuri kwa ajili ya kupata mzigo. Sasa siku hiyo ndio siku ambayo alipigwa risasi akafa. Sasa katika majambazi aliyotajwa na yeye jina lake likatajwa. Ndipo watu dunia nzima wakasema, he, kumbe ni jambazi. Watu wakajiuliza, mbona ana mali nyingi, alikuwa anataka nini? Haleluya. Kwa nini tunasema haya? Kwa sababu watu wanakuwa, tamaa ya mali ni kama shimo refu. Watu wanataka wajilimbikizie, wawe navyo tu, wawe navyo tu, wawe navyo tu. Wakati vitu vyenyewe tunaviacha, alafu tunaacha magomvi duniani. Watu wanagombana na wengine wanavifuja vibaya. Bwana asifiwe sana. Tujiwekee hazina mbinguni. Haleluya. Mahali ambapo sisi tutakaa huko milele na milele. Mstari ule wa 20 sura ya 6 kitabu cha Mathayo mtakatifu anasema hivi: bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kama nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Amen. Maneno haya Yesu alikuwa na maana hii: kila kazi iliyo njema unayoifanya hapa duniani inaandikwa, ina majibu, utakuja kuijibu baadaye. Haleluya. Inafanyika kuwa ni hazina yako mbinguni. Kila kazi njema unayoifanya kwa ajili ya Mungu wako haitapotea. Hiyo ni hazina mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofanya mambo yote katika ulimwengu huu ni kama msingi unautengeneza mwenyewe kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Amen. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu huwa hayapotei. Adui mambo yake hayana muda na yanapotea, lakini mambo ya Mungu hayapotei. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena Timotheo wa kwanza 6, soma mstari wa 17 na mpaka 19. Timotheo wa kwanza 6:17 mpaka 19.
Inasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutamanie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kwa hiyo matajiri wanaonywa na wao pia wasiutumainie utajiri wao, lakini wawasaidie watu wengine. Amen. Wawasaidie watu wengine. Baraka zingine tunazipata sio kwa ajili yetu sisi, ili wengine pia wanufaike kupitia zile baraka ambazo Mungu amezimwaga katika maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yote ambayo tunayafanya tutakuja kuyarithi siku moja. Tutairithishwa ufalme wa Mungu ambao Bwana anauandaa kwa ajili yetu. Kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 34, ni maandiko marefu, soma mpaka mstari ule wa 40. 34 mpaka 40, Mathayo 25.
34 hadi 40 inasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, Nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko ambayo yanaeleweka vizuri. Anasema, njoni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mlioweka tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana gani? Nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mkanivika. Haleluya. Na hao wanashangaa, tulifanya hivi lini kwako Bwana Yesu? Akasema, hapo mlipowafanyia wenye mahitaji ya jinsi hiyo, manake mlinifanyia mimi. Ulipowasaidia wenye uhitaji, ulipoona hitaji ukafanya, manake kumbe unamfanyia nani? Mungu. Na hao hawakujua, wanapoambiwa, wanapokaribishwa ndio wanajua kwamba kumbe walifanya mambo ambayo wao walifikiri ni kawaida tu kufanya. Bwana asifiwe. Tunapowasaidia wengine, tunapofanya kwa ajili ya wengine, tunapofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, manake Mungu tunafanya kwa ajili yake. Haleluya. Tunafanya kwa ajili yake. Hebu fanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa unapofanya, usifanye ili uonekane, fanya kwa ajili ya Mungu. Tutaona huko mbele. Niliona picha moja, bwana mmoja anataka kuwapa msaada watu maskini hawana uwezo. Alafu anachukua picha, kamera anajipiga wakati anawapa. Alafu anaisambaza kuonyesha kwamba yeye anatoa msaada. Haleluya. Thawabu yake ameipata kwenye magazeti. Amen. Haleluya. Kuna mtu mmoja katika Biblia alitaka sana na yeye apate kupata hazina ya mbinguni. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 10, na hapo na pia nataka tujifunze kitu. Marko sura ya 10. Hatutachelewa, tutamaliza kwa wale wenye haraka. Marko sura ya 10, hebu anzia mstari wa 17.
Inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyonavyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Amen. Unaona, huyu aliutaka ufalme wa Mungu, aliyataka mambo ya Mungu. Akamwangalia akasema, si unachotakiwa si unafahamu? Akasema hivi ni sheria za Mungu nimezishika zote: usiibe, usiue, usizini, usifanye, vyote nimevishika. Yesu alipomwangalia aliona ni kweli kabisa amevishika, akampenda. Akasema kuna neno limepungua. Inawezekana kuna neno limepungua katika maisha yako. Haleluya. Hilo lililopungua, Bwana anasema na sisi leo tukauze mali zetu tuwape maskini wenye uhitaji. Tuangalie nani ana uhitaji, tukamsaidie, tusimpite njiani.
kama vile alivyofanya wale Walawi na wakuhani, na Msamaria akamchukua yule mtu aliyekuwa amepigwa na majambazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini alipoambiwa akauze vitu vyake, maandiko anasema akakunja uso wake. Kwa nini? Kwa sababu alivilimbikiza. Aliona kwake yeye ni vitu ambavyo hawezi kuviachia. Akakataa ushauri ambao Bwana Yesu alimpa. Kwa nini? Kwa sababu alipenda vitu vya ulimwengu. Vitu vya ulimwengu vilishika moyo wake. Haleluya. Vilishika moyo wake. Hakukubali kuviachia. Hakukubali kwa sababu alipenda awe navyo. Haleluya. Mstari ule wa 22 anasema hivi: walakini yeye akakunja uso wake kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mstari wa 23, Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda mali zao wawe nazo. Haleluya. Nilikuwa na ndugu yangu, Mungu alimbariki, alikuwa na duka lake kubwa la stationery. Mungu akamjalia akapata na gari. Nilikuwa bado karani tu wa benki. Baba akawa ananiomba kitu fulani hivi nifanye. Kwa sababu baba, mbona mimi sina kitu sana sasa hivi. Kwa nini usicheke na bwana mdogo huko? Unajua baba alinijibuje? Akasema, watu wenye mali wagumu. Bwana asifiwe. Watu wenye mali ni wagumu. Sikuelewa. Nikasema basi baba, ngoja nitafute, nijitafute, nikatafuta nikampatia. Kwa hiyo baba aliona ni rahisi kupata hela kwa karani kuliko kwenye mtu tajiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli ole kwa matajiri, kwa sababu Yesu amesema ni vigumu kwao kuingia katika ufalme wa Mungu. Amen. Tunamshukuru Bwana Yesu, leo neno hili linatufungua, linatuweka huru ili tujue yatupasayo kufanya kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Sisi si wa raia wa ulimwengu huu. Haleluya. Ulimwengu huu sisi ni wapitaji. Tunautazamia ulimwengu ujao ambao tutaishi milele na milele. Na sisi ni watumishi na mabalozi wa Mungu wetu aliye hai. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama mtumishi wa Mungu unapaswa kujua unakoenda, unaenda ni kukoje, na unapaswa kuishije katika ulimwengu huu wa uharibifu. Haleluya. Vyote tulivyo navyo katika maisha yetu si vyetu, ni vya Mungu. Amen. Ile akaunti yako kule benki sio ya kwako, ni ya Mungu. Vyote ulivyo navyo ni vya Mungu. Nyumba ulionazo ni za Mungu. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wakija waambie karibu, wakae, wakuombee, wapite, waende zao. Kula nao, washibe nao, waseme Mungu awabariki, nendeni. Watakubariki na wewe pia. Alafu utakuwa wa thamani mbele za Mungu. Mungu ataendelea kutumia, atasema hiki ni chombo changu duniani kwa ajili ya kupeleka Injili. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutatoa hesabu kwa kila kitu tulicho nacho. Mungu atusaidie ili tusije tukapoteza vilivyo vyema kwa utukufu wa Bwana. Amen. Marko 8:36 pale nyuma. Soma.
Inasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Amen. Itamsaidia nini mtu akipata vyote vya ulimwengu huu akawa navyo, lakini nafsi yake ikapotea? Itamsaidia nini? Atapotea. Luka 12:16 mpaka 21. Luka 12:16 mpaka 21.
Inasema, akawaambia mithali akisema, Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nilitafakari mfano huu nikasema kwa kweli Mungu anisaidie. Amen. Na ndivyo watu wengi tulivyo. Tunaweza tukajiwekea kwenye akaunti yetu hela zetu za kutosha, tukisema kwamba tuletee nondo moja tu au mbili kanisani. Unaona, akaunti yangu itashuka. Unaona, nipunguze pale. Nitapunguza mtaji wangu. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa navyo vingi akasema umelibikiza. Sasa ngoja nitajenga ghala kubwa, alafu nitajaza vyakula vya kutosha. Alafu naangalia alivyokuwa anafanya, nafikiri alikuwa peke yake, na mimi naangalia kama chumbani kule alivyokuwa anafanya. Alafu nitatengeneza kiti kizuri, nitakaa, nitanyosha miguu, nitastarehe, nile ninywe. Sauti ya Mungu ikatoka mbinguni, sasa mpumbavu wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpumbavu wewe, hujui hivyo ulivyovitengeneza hutakula hata hiki. Tunalimbikizaga wakati mwingine hatuli hata hiki. Kumbe tungeenda kumtolea Mungu katika kazi yake, inawezekana tungevikuta wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo vile vitu unaacha sasa vinapotea. Laiti ungejua, kusema laiti ningejua kwamba kesho kutwa sitakuwepo, ningeenda kununua simenti nikazipeleka kule kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wakati mwingine tumejilimbikizia. Hasa huyu alijisahau, akaambiwa mpumbavu wewe, hauelewi, roho yako inatakiwa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 33 malizia pale sura 12.
Sema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Amen. Mstari wa 34.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna sababu mbili ambazo ni za muhimu na kubwa sana kwa nini tusijiwekee hazina zetu duniani. Amen. Kwa nini usijiwekee hazina yako duniani? Sababu ya kwanza, vitu vyote vinakwisha duniani, vinapotea, vinakufa. Amen. Haviishi. Vyovyote unavyoviweka duniani hakuna hata kimoja kitakachokaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba mbili, kwa sababu vitu vile vinachukua mioyo yetu. Tumesoma mstari wa 34, hazina yenu ilipo na mioyo yenu ipo hapo. Vinakuwa bwana wetu. Tunaviheshimu kuliko kumheshimu Mungu. Vinabeba mioyo yetu badala Mungu kuwa ndani yetu. Vinatutawala vitu badala kutawaliwa na Mungu. Vinakuwa sehemu kubwa ya maisha yetu badala ya kumheshimu Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua ikifika kazi ya Mungu, jitoe kwa Mungu anayekutunza na kukulinda na kukupa afya njema. Amen.
Bwana asifiwe. Ikifika swala la Mungu, usiwe na maswali, maana ni Mungu unayemtumikia, unamjua. Amen. Utoe moyo wako na kuufanya moyo wako uwe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nimalizie na mambo manne muhimu sana juu ya utoaji. Kuna watu wa aina nne katika utoaji mbele za Mungu. Kuna wengine wanapoteza na wengine watavipata. Sasa na tunajifunza haya ili wewe usiwemo katika yale makundi matatu. Kundi la kwanza, wanaotoa ili wapate kujionyesha. Nimekutolea mfano wa yule ambaye alikuwa anapiga picha. Bwana asifiwe. Anakupiga na picha. Wanatoa ili kujionyesha kwamba wanavyo. Mathayo 6:2. Soma Mathayo 6:2.
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Amen. Haleluya. Usipige panda. Hawa wanatoa ili kujionyesha kwamba wanavyo. Wanajaribu kuonyesha umuhimu wa uwepo wao na kwamba bila wao hakuna kinachoendelea. Wanajaribu kuiaminisha jamii kwamba wao. Bwana asifiwe. Wanachotaka wajulikane kama wanacho, au wanataka macho ya watu yawaangalie. Kama macho ya watu hayawaangalii, hawatoi. Bwana asifiwe. Amen. Uone watu wengine wanapotaka kutoa wanaita na press conference, ndio wanataka kutoa. Anapokwenda kusaidia watoto yatima na waandishi wa habari wamejaa wawepo, si ndio jamani? Kama kweli una nia ya kutoa, wewe unamtolea Mungu, toa tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanatoa mahali penye idadi ya watu kubwa, watu wa jinsi hii, tena mahali penye attention, panapoonekana, ili wapate kuheshimiwa na jamii. Wanapoteza. Haleluya. Jiwekee hazina mbinguni, Mungu ndiye pekee anayetuona. Haleluya. Namba 2, wapo wanaotoa ili wapate kulipwa au kurudishiwa fadhila. Mwingine anatoa, anamwangalia mtu wa kumpa. Huyu nikimpa siku ya taabu naye ataniangalia. Haleluya. Mnafahamu kule mitaani, sijui kama kwenu ipo, lakini nimeonaga kule kwenye kabila letu lipo. Utakuta wamama akipika mboga mzuri anamgawia na jirani yake. Kwenu ipo eh? Haleluya. Sasa na jirani yake na yeye siku akipika vizuri naye anamletea. Kwa hiyo mtu ambaye hana uwezo, sijui kama atapelekewa kipande cha kuku, sijui. Sasa Biblia inatufundisha vice versa. Haleluya. Luka 14:12. Luka 14:12.
Nasema, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo.
Amen. Ona Yesu anachotufundisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anataka tuwapelekee wale ambao hawana uwezo kabisa wa kukulipa.
Maanake ndio pale anasema nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa na njaa ukanilisha. Amen. Bwana asifiwe. Wengine wote hao wengine kama ni watajiri, basi Roho Mtakatifu wao ametuambia tuwapelekee. Amen. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu na asili ya Mungu ni utoaji. Heri kutoa kuliko kupokea. Ukitoa utegemee urudishiwe, hazina yako haipo mbinguni. Kama unatoa ili siku moja na yeye anirudishie. Na mtu mmoja akawa ananyonyesha hekima yake. Sasa mchungaji, mimi bwana mambo ya kuhangaika hangaika kwenda kuwasaidia saidia watu sijui nini, nimechagua familia hizi. Anaambia 5. Wakiwa hao wakipata shida lazima niende. Najua na mimi nikipata shida, siku ya shida yangu na wao watakuja. Nikamwambia sivyo hivyo katika Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbele za Mungu napigwa X. Amen. Sijamfuatilia hizo familia zake 5. Atapata shida afu wote hawapo. Si wana uwezo. Mwingine atakuwa ameenda huko, amesafiri, watabaki wale wale asiowasaidia. Usifanye hivyo mtu wa Mungu. Amen. Namba 3. Wanatoa kutimiza matakwa ya dini yao, wahesabiwe haki na wakuu wa dini. Kuna ambao wanatoa kwa sababu ya matakwa ya dini yao, wajulikane kwa dini yao. Uzuri sisi kwenye dini yetu hatuna orodha ya watoaji. Si umemsikia mama mzee wa kanisa hapo, katibu anasema safari hakuna ahadi. Haleluya. Safari hatuna ahadi, ila mambo yanaenda. Hapo tunamshukuru Mungu wa ajabu jamani. Alafu yanaenda kuliko tunapotoaga ahadi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Nimesikia watu wanakuja kimya kimya kimya, na kazi inafanyika kimya kimya. Nampenda Yesu. Haleluya. Hawa wanajisikiliza wenyewe, wanajihesabia haki kwa yale wanayoyafanya. Hebu soma Luka 18:10 mpaka 14. Luka 18:10 mpaka 14.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, alikuwa anajisikia yale anayofanya kanisani. Amen. Nashukuru maombi tuliyofunga siku 3, kuna maombi ambayo tuliomba ya kujishusha. Amen. Waliokuwepo kwenye maombi tulifaidi hilo ombi hilo mbele za Bwana. Amen. Hatufanyi ili tuhesabiwe haki. Tunafanya kwa ajili ya Mungu wetu. Amen. Haleluya. Hawa wanaenda kwa Mungu kwa hesabu wanayotenda kama kigezo cha kukubaliwa. Ili akubaliwe. Anahesabu kila alichokifanya. Anasema ninafunga mara ngapi kwa wiki? Alafu natoa zaka, alafu sijui nafanyeje. Anahesabu vitu anavyovifanya au alivyovifanya kwa Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, ukifanya fanya kama ukufanya.
Alafu futa, anza upya. Haleluya. Hao wanapima vitu wanavyovitoa ili kudai kibali cha Mungu na sio ushirika wao na Mungu. Sisi tunatafuta ushirika na Mungu. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Ametupa Mungu. Kwa hiyo tunaona kupeleka kwa Mungu si kama kupoteza, bali kunaweka, kunarudisha kwake. Haleluya. Kutoa zaka kwa Mungu ni wajibu wetu, lakini haitufanyi kuwa bora kuliko wengine. Amen. Huyu ni mtumishi nisiyestahili. Sisi ni watumishi tusiyostahili. Fanya yote kwa ajili ya Mungu. Toa, jitoe, nyenyekea kwa sababu Mungu anataka tufanye hivyo. Haleluya. Weka hazina yako mbinguni. Mtu wa nne, huyu ndio ambaye mimi natamani niwe hivyo na wewe uwe hivyo. Wale wanaotoa kujitoa kwa moyo wao wote. Yohana 3:8. Yohana 3 mpaka Yohana 12 sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 8. Yohana sura ya 12 mstari wa 3 mpaka 8.
Sema, basi Mariamu akatwaa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko, akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Amen. Huyu mwanamke alikuwa na marhamu, inaonekana haya mafuta yalikuwa ya thamani kubwa. Kwa hiyo alikwenda akammiminia Bwana Yesu kichwani kwake. Haleluya. Hakuangalia uthamani wa yale mafuta, ila aliangalia uthamani wa yule aliyekuwa anampa. Amen. Unapotoa usiangalie kile unachokitoa, ila muangalie yule unayemtolea. Jinsi ambavyo Mungu anayekutunza, Mungu anayekulinda, Mungu anayekuponya, Mungu anayekuokoa, Mungu anayekutetea, Mungu anayekushindia mambo mengi katika maisha yako. Hauoni tabu kutoa kwa ajili yake, na wala uhesabu vile ulivyovitoa kwake, kwa sababu yale anayotenda kwako ni makubwa kuliko ulivyo navyo wewe ukamtolea. Ndivyo alivyosema huyu mwanamke aliyevunja kibweta cha mafuta ya thamani akamiminia Yesu. Haleluya. Alitoa vyote alivyonavyo kwa moyo wake. Hakujali vitu vya watu, vile watu walisema, alipanga atoe. Amen. Unajua watu hawa watu wa namna hii, kutoa inakuwa ni sehemu ya ibada. Amen. Fanya kutoa kwako sehemu ya ibada kwa Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu wako. Unamjua Mungu unayemtolea. Alafu unajua yale anayoyafanya. Jitambue, ujijue. Hii ndio tunaita sadaka ya kuteketezwa. Inapotolewa imekwisha tolewa. Haifuatiliwi tena. Haipo tena, ijapokuwa mbele za Mungu bado ipo. Mbele za Mungu haipotei. Lakini kwako wewe haipo tena. Tena huna kumbukumbu. Bwana asifiwe. Haipo. Haleluya. Wanaomtolea Mungu si walalamishi. Ukiona mtoaji analalamika ujue amepoteza, hakuitoa kwa moyo. Amen. Ukiona mtu anatoa hapo analalamika, muone huruma. Maana imeingia kwenye chombo cha sadaka afu haitoki, hairudi, alafu analalamika. Sasa ndugu yangu, kusingeiacha tu usingetoa. Mtolee Mungu kwa moyo wako wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wanaomtolea Mungu, watu hawa wanatembea katika uwepo wa Mungu, wanapata upendeleo wa Mungu.
Amen. Na shuhuda zao wakati mwingine wanazizuia tu ili isionekane kama vile wanajidai. Unaona? Anaweza kusema maana nikishuhudia nitaonekana kama anajidai. Anazizuia. Usizizuie. Wewe tushuhudie tu. Haleluya. Utasoma mwenyewe Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Na Mungu hawapungukii siku zote watu wa jinsi hii. Haleluya. Luka 6:38. Alafu tunamalizia hapo. Luka 6:38.
Sema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kuna baraka zinakujia mpaka unakuta zinasukwasukwa, zimejaa lumbesa. Unajua lumbesa? Wengine hawajui lumbesa. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu ni lile gunia lile. Lumbesa ni lile gunia la kilo 100, alafu linatengenezwa pale, wanashonea tena, kuna kama mlima hivi. Huo ndio lumbesa hiyo. Ndivyo Mungu anavyowabariki watu wake. Mpaka wanachanganyikiwa, wanasema Mungu, na hii ya kwangu, na hizi za kwangu, na hii nayo. Haleluya. Mungu anaziachilia, anaziachilia, na kwa sababu anajua zinastahili kwenda hapo. Ruhusu Mungu akubariki. Haleluya. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. O Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako. Leo tumechukua muda mrefu kwa sababu ya mengi ambayo ilikuwepo, tukimtukuza Mungu katika hayo. Lakini kabla sijaomba kwa ajili yako katika neno lolote lile, inawezekana umefika katika nyumba ya Mungu, hujayatoa maisha yako kwa Yesu, hujaokoka. Haya yote niliyofundisha yanamfaa mtu aliyeokolewa, aliyefunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo na mamlaka za giza. Kuokoka ni heshima mbele za Mungu. Sisi hatukuzaliwa tumeokoka, lakini tulikutana na Yesu tukiwa katika hali ya utu uzima, tukamwamini, tukakiri kwa vinywa vyetu, tukampokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akaanza kuyatawala maisha yetu, akaanza kutufundisha, tukaona faida ndani ya Yesu Kristo. Inawezekana uko hapa hujayatoa maisha yako kwa Yesu, na ungependa usitoke leo umpe Yesu maisha yako. Nyosha mkono wako pale ulipo, niombe kwa ajili yako. Wewe ambao unasema, Bwana Yesu, nakuhitaji katika maisha yangu, uyaokoe, uyaponye, uyafungue, uniweke huru. Nyosha mkono kama unajisikia nikuongoze sala ya toba na Bwana Yesu. Asante, Mungu akubariki kijana. Asante. Kama kuna mwingine, asante. Chukua hatua wewe uliyenyosha mkono uje hapa mbele. Kama kuna mwingine pia njoo, wala usiogope. Yesu anakupenda, amekuleta mahali hapa kwa kusudi. Yesu hawezi kukuleta kwa bahati mbaya, ana makusudi na maisha yako. Yule anahitaji maombi katika maisha yake ya wokovu, ili Mungu ampate kumpa neema inayozidi katika maisha yake. Ukiwa umefunika macho, wewe uliye nyuma, anza kujitafakari mwenyewe katika maisha yako. Bwana Yesu anasema yatafakari maisha yako. Tuweke hazina zetu mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviwezi kula, haviwezi kuharibu. Na hilo ndio kusudi la Mungu katika maisha yetu. Wewe uliyekuwepo hapo, hebu weka mkono wako kwenye moyo, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sio huyu wa mbele, kule nyuma, sio huyu wa mbele. Sema, Bwana Yesu, na asante kwa neno lako. Leo umesema nami juu ya kujiwekea hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviwezi kufika. Nisaidie Bwana, nitembee katika neema yako. Niokoe Bwana, niponye Bwana, nisaidie Bwana katika maisha yangu. Nijue vitu vya heshima, vitu vyenye mali ni vya kwako Mungu. Nikutolee wewe Bwana. Nijiwekee hakiba mahali ambapo havitapotea wala kuharibika wala kuchukuliwa na kutu. Bwana nisaidie. Hebu muombe Mungu kwa dakika chache mwenyewe wakati naendelea hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo namweka kijana huyu mikononi mwako Mfalme, kama alivyokuamini moyoni mwake na kukukiri Kristo kwa kinywa chake, nami sasa namweka mikononi mwako Bwana. Mtunze, mlinde, mponye na kumwokoa, mwepusha na kila kusudi baya la adui. Ninafuta ratiba zote za shetani juu yake, mamlaka za giza zikashindwe, mauti na kuzimu toka juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, itakase roho yake, nafsi na mwili. Damu yako ya thamani ikamfungue na kumweka huru. Kuanzia sasa Bwana, mikosi na balaa vikamwachie. Anze ukurasa mpya wa maisha mapya ndani yako Yesu Kristo. Na mkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bado ninaomba kwa ajili yako wewe ambaye uko mahali hapa, endelea kuweka mkono wako kwenye moyo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema hii ya ajabu. Nisipoteze yale ambayo Mungu umenikirimia katika maisha yangu Bwana. Mungu, nijiwekee hazina katika ufalme wako. Siku moja nikija mbele zako useme, karibu mwanangu, maana uliyafanya haya na haya kwa utukufu wako, na kwamba ulipoyafanya ulinifanyia mimi. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia siku ya leo na kusema nami katika jina la Yesu Kristo. Kama yupo mgonjwa, weka mkono pale panapouma, nami nitaomba kwa ajili yako. Na kama una uhitaji mwingine wote, weka mkono wako kwenye moyo, nami nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeingia nyumbani mwako, mfalme wa wafalme. Hatuwezi tutoka mahali hapa tukiwa wadhaifu, kwa sababu wewe ni Bwana utuponyaye. Magonjwa si sehemu ya maisha yetu. Ninakemea roho za magonjwa na mateso katika jina la Yesu. Shusha mkono wako Bwana juu ya mkono wa mtu huyu, mahali pale ameweka, kama ni tumboni, kama ni kichwani, kama ni kifuani, kama ni machoni, kama ni eneo lolote la mwili wake. Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, shusha uzima ndani yake katika jina la Yesu. Toka udhaifu wa mwili ukamwachie katika jina la Yesu. Toka udhaifu katika mwili na pisha mamlaka za giza, toka mauti na kuzimu. Ninakufunga katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mishipa, nyama, damu na mifupa ikapokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Toka mauti na kuzimu, toka nguvu ya uharibifu Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, magonjwa ya kuambukiza, kansa, kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya uzazi, kansa ya shingo, kansa ya ini, na iamuru katika jina la Yesu, toka umwachie, toka umwachie, toka umwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu naamuru uzima utembee katika mwili wake toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa yake ikapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, kutana mahitaji yao, kawatendee. Fungua milango ya Bwana, tenda ishara, tenda maajabu, tenda miujiza. Mungu, kutana na kila hitaji, wakapokee machoni pako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Na sai Bwana, watoto wako wanapotawanyika kwa ajili ya huduma ya ushuhudiaji, nenda na kila mmoja. Roho Mtakatifu mfunike, mwongoze wa mahali pa kwenda, mwongoze mtu wa kusema naye, weka maneno yako katika kinywa chake, katika jina lake Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa nguvu kabisa. Haleluya.